إخوة الأفاضلة وأصحاب الوجوه الناظرة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسعد الله يومكم هذا وبارك الله جمعكم. الحمد لله العظيم جلاله الكثير نواله المبسوط في الوجود كرمه وإفضاله، حمدا يستمر تكراره في كل حين وتنتشر بركاته في الأيام والشهور والسنين، ويتجدد به في أيام جمعنا هذا وأعيادنا عوامر إسعادنا وإمدادنا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة معلنة بها اللسان ومصدقة بها الأركان والجنان. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وأمين وحيه الذي تعين الأمة تصديقه وقبوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد ومولانا ما تنفس صبح مسر على وجه سعيد في كل جمعة وعيد، وعلى آله وصحبه السالكين في كل وصف حميد وفعل سديد. أما بعد، فيقول الله عز وجل في محكم تنزيله: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Ndugu zangu watukufu katika imani, khutba yetu ya leo baratu istihlali yake au unwani yake ni hii aya tuliyoisoma mwanzo, shahru Ramadhan alladhi unzila fil Quran, mpaka mwisho. Khatibu atuuliza, wa kaifa nastaqbilu hadha ash-shahr al-azim wa kaifa al-istidadu bihi, namna gani tutaulekea au tutaupekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, au tumeiandalia namna gani na mwezi wa Ramadhani. Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi atuambia katika hadithi iliyokuwa sahihi, afdalul ilmi ilmu lhal, bora ya ilmu mtu kusoma ni ilmu ya jambo lile limekukabili wataka kulifanya, ndiyo ilmu bora mtu aisome. Na hizi ilmu hutofautiana. Jambo likiwa la wajib lazima usome, lazima ulisome, na ikiwa hukulisoma jambo halisihi na utaadhibishwa kwa kuacha kulifanya lile jambo, na kwamba hukulisoma lile jambo, adhabu sampuli mbili au tatu. Jambo likiwa la sunna, ukiata kulisoma hupati madhambi, lakini na lile jambo halitosihi wala hutopata baraka zake. Hii ndio tofauti ya ilmu. Sasa tulipozungumza kwamba tumekabiliwa sisi na mwezi wa Ramadhani, insha Allahu taala, ikibaki pengine siku 18 au siku 17 kwa idadi ya miezi 29 na 30. Je, tutaukabili namna gani mwezi wa Ramadhani? Tutaupokea namna gani? Tumeuandalia nini? Mimi sitaki kukwambia swali tarawehe sana. Hii ni shauri yako. Sikwambii soma Qurani sana, sikwambii toa sadaka sana, sikwambii swali tahajjudi na witri sana, Yote sikwambii, nina nukta tano tu au nne nitakupa. Ukizishika hizo nukta tano, basi wewe hayo nalokuambia utayafanya ukipenda ukiyakataa. Nukta nne au tano nitakazokuambia ushikamane nazo, basi usiwe na hamu ya kusali tarawih wewe, utaiswali ukipenda ukikataa. Usinambie sitasoma Qurani, utasoma ukipenda ukikataa. Kila la kheri, kila nalotaka Mungu utalifanya, lakini chunga, zingatia msingi wako uwe ni hizi nukta nne. Nukta ya kwanza ni ilmu. Hatusemi ni ilmu la urufi, bali ni ilmu khususi tutakao sisi. Ilmu khususi ni ipi? Ni hili jambo lilokabili kutaka kufanya, soma elimu yake. Umekabiliwa na mwezi wa Ramadhan, isome Ramadhani yataka kufungwa namna gani, mambo gani yataka utekeleze katika Ramadhani, mambo gani yataka uyapuke katika mwezi wa Ramadhani. Usome ilmu ya kuifahamu mwezi wa Ramadhani, kitu cha kwanza. Sababu ilmu ndio madaru ya kila kitu. Ilmu ndio madaru au ndio mama au ndio imamu wa kila kitu. Pamoja tutakueleza moja moja, lakini ukisoma utayajua yote. Ilmu ndio kitu muhimu cha kwanza, na sisi kama tulivyosema hatupendelei usome nahau, usome faraidhi, usome balagha, usome mantiki, usome sarfa. La, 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 la. Sisi tunataka uisome mwezi wa Ramadhani kufungwa namna gani, basi ujue namna kufunga mwezi wa Ramadhani. Ndio ilmu tunaupendelea kukueleza. Nukta ya pili, safatul qalb. Nukta ya pili ni safatul qalb. Utwahirishe moyo wako kabla Ramadhani, na utwahirishe siku zote, si Ramadhani peke yake. Lakini Ramadhani kwamba umekabiliwa na mgeni mtukufu, lazima ufanye bidii zaidi kuliko siku nyinginezo. Lakini taharatul qalbi ni siku zote, dakika zote, lahadha yote, mwanadamu lazima auangalie ule moyo wake kama vile Mungu anavyouangalia moyo wako. Ma wasani ardhi wala samai walakin wasani qalbu mu'min min qalbu abdi mu'min. Mwenyezi Mungu asema haunikunduki mimi mbingu zangu saba na zilizoko juu yake, wala hazinikunduki mimi ardhi saba na zilizomo ndani yake, unanikundukia mimi moyo wa muumini wa mja wangu. Ndio mahala pazuri ambapo pananikundukia mimi kupangalia saa zote. Mungu saa zote akuangalia moyo wako, haangalii sura zako, haangalii kabila yako, wala mali yako, wala cheo chako. Mungu aangalia moyo wako uko namna gani. Lazima utwahirishe moyo kabla Ramadhani haijaingia, usafishe na zile ardhali qabaih, sifa mbovu uziepushe ndani ya moyo wako. Uwe huna hasadi, huna kibri, huna ujba, huna hikdi, huna kila uchafu. Moyo uwe tahara na upambe kwa sifa njema. Hiyo ndiyo nukta ya pili ambayo kabla haijaingia Ramadhani usafishe moyo wako, uangalie yale madhalimu uliwadhulumu waja wenzako, wewe utake msamaha kwa kila mmoja. Ndugu yangu, huu ni mwezi wa Ramadhani, nililokosea nisamehe na mimi, somu yangu haitukubaliwa kibaki na dhulma zako. Ukiweza kuzirudisha ziregeshe, huwezi kuziregesha nitake msamaha. Lakini ndugu yangu, ukifunga Ramadhani bado wewe umeenda kula madhalimu ya watu, bado wasengenya watu, wavunja watu zeo zao, wawatukana, wawatukia. Mwenyezi Mungu akwambia hana haja ya somo yako, keti na ndaa yako na kiu yako. Urudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unatake msamaha katika makosa uliyomkosea, na uwe sadiq, uwe ni mkweli.
Urudi kwa viumbe vya Mwenyezi Mungu, utake msamaha kwa waliokosea. Hapo ndugu yangu, utakapokuwa moyo wako uko sampuli hiyo, tayari wewe umeiandalia Ramadhani. Jambo la tatu, nukta ya tatu. Nukta ya tatu ni ikhlas. Jambo lolote utakalolifanya ulifanye kwa ajili ya Mungu, usifanye kwa ajili ya watu au kwa malengo fulani. Fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na liwe litakalokuwa. Mimi nataka kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin, wala hamkuamrishwa nyinyi katika maibada zenu ila mufanye ikhlas katika ibada zenu, katika mambo yenu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna ibada itakubaliwa yoyote itakayokuwa bila ikhlas. Lazima ibada ikubaliwe baada kwa ina ikhlas. Wata kutaka kusihi hata kusihi, lakini isitakabaliwe. Lakini muhimu zaidi ni kutakabaliwa. Wewe utaswali vizuri, fukaha watakwambia umeswali kwa nguzo zake, kwa sharti zake, kwa sunna zake, umeepuka mubtilati zake zote, lakini chunga nukta moja. Ikhlas iko? Naam, iko ikhlas. Itakuwa ibada yako imesihi na imetakabaliwa, na ni dalili ya kutakabaliwa, ni dalili, si lazima kutakabaliwa. Fukaha watuambia katika mambo ya kidini yako sampuli mbili, kuna tamfidh, kuna na tafwidh. Tamfidh ni kupitisha jambo lishakuwa, kuna mazingatiwa tena. Nimekuuzia kitabu changu hiki na mimi nimekinunua, basi ishapita. Mungu amekubali, Mungu amekataa, ametaka. Madamu zile shurut na arkan za bei imepita, kitabu ni chako tu, hakuna maneno. Lakini katika ibada, swali utakaposwali kuna tafwidhu, ategemeza kwa Mwenyezi Mungu. Mimi nimefanya, nimetegemeza kwa Mwenyezi Mungu, ndiye haki yeye mwenyewe, amenitakabalia ama amenikatalia. Hii ndio nukta ya tatu ambayo ni muhimu kwa mwanadamu katika ibada zote, si masala somo peke yake. Sisi twazungumza somo kwa sababu tumeelekewa na mwezi wa Ramadhani, ndio tukasema hivi. Lakini ndugu yangu muumini, ndugu yangu Muislamu, tunga nukta hizi zote katika ibada zako zote. Nukta ya nne ni nukta ngumu sana, ni nukta ngumu sana, na naweza kusema ni alfu kwa mmoja ambaye ameweza kuitekeleza. Lakini ala kulli hal, utakapofanya bidii kadiri ya uwezo wako, Mwenyezi Mungu atakutakabalia pamoja na kasoro zitakazopatikana. Aklul halal, kula halali siku zote, chunga ule halali, si Ramadhani peke yake. Si tuzungumza Ramadhani kwa sababu ni muhimu na ndio ibada iliyotuelekea. Chunga halali. Ya ayuha rusul kulu min at-tayyibat wa'malu salihan. Mwenyezi Mungu alitoa khitabu hii kutuambia sisi, japokuwa imeelekezwa kwa mitumi, kwa sababu awaelekeze mitumi swala la kula halali ni jambo lina tafkhim, lina sharaf, lina cheo. Ndio wakategemezwa watu wenye cheo, ikategemezwa kwa watu watukufu, lakini si mitumi. Mitumi haiwezekani kula haramu, ni muhali. Mtume akizaliwa ni maasum, ameziwiliwa, hana la haramu ambalo atalifanya. Kwa nini Mwenyezi Mungu amwambie ya ayuha rusul, enyi mitume, kulu min tayyibat, kuleni za kula zizuri za halali, waamalu salihan. Hii khitabu imeelekezewa mitume, lakini makusudio ni sisi, tuambiwa sisi, kwa sababu mitume hamali haramu. Kulu min at-tayyibat. Mwenyezi Mungu ilipokuwa chakula cha halali kina uzito, akawategemeza nani? Khitabu ikawalenga mitume.
Hii ndiyo sababu ya kuambia maneno haya. Tena angalia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta kwa filu amri mara mbili, kulu minat-tayyibati, kuleni za kula zizuri za halali, wa'malu salihan, mufanye mambo mema. Ya kwanza ni amri na ya pili ni amri. Kulu filu amri, wa'malu filu amri. Lakini wanazuoni wa balagha wasema hii si ya pili, si amri, hii ni fi'lu mudhari, imekuja kwa sighatul amri. Fanyeni, kuleni halali, mutafanya mambo mema. Kuleni halali mutafanya mema. Na ilifasiri hadithi hii, ilifasiri aya hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa sahihi, akakwambia nini? Kul ma shita, kula utakacho, mithlahu ta'mal, mfano wa kile utakachokula ndivyo utakavyofanya. Ukila halali utafanya halali mambo yako, ukila haramu utafanya haramu. Chunga ndugu yangu, katika mwezi wa Ramadhani utafute halali ule kadiri ya bidii zako, kadiri ya maandalizi yako. Kubali ule sima kwa mtita au ule sima kwa umena, lakini ni halali, itakuwa ni bora kuliko kuandaliwa sambusa na makababu na mamikati ya masinia na ya nini, na huku ni ya haramu. Na masala ya halali si rahisi. Usione wewe una duka ikawa ule ufanyalo ni halali, una hoteli, una transport za magari ni halali, nafanya ofisi ya maji, nafanya ofisi, zote zina hatari hizo. Lazima ukitaka iwe ni halali uende katika muamala ule sharia unaotaka katika ile kazi unaofanya. Ukitaka iwe ni halali, angalia sharia imekwambia nini katika muamala ule unaofanya. Lakini ukifanya utakavyo wewe, utasema mimi nasomesha skuli, skuli hakuna haramu, iko haramu ukikhalifu ule utaratibu uliowekwa na sharia. Mimi nafanya kazi hospitali, kweli hospitali hakuna matatizo, wasaidia watu na wagonjwa, lakini ikiwa hufanyi kulingana na muamala wa sharia itakuwa ni haramu pia ile ile hospitali unayofanya. Ikiwa ni ofisi ya serikali, yatakubakia yote. Lazima uzingatie sharia inaambia nini katika kazi kama hili. Sharia inaambia nini kazi ya fami nifanye ama sifai kuifanya. Sharti nilizowekewa nimezitimiza, sikuzitimiza. Basi ukihamikisha kila kitu ndio itakuwa halali, lakini ukifanya rajma bil ghaib hakuna chochote ndugu yangu katika halali. Halali ni kitu kikubwa, si masala ya kunena kwamba wewe utatukua hamri ule ni halali. Mmetoa shilingi 10, mmepewa hamri, mmekula ni halali. Nani alikwambia shilingi 10 zile ulizipata wapi wewe? Umezipata namna gani? Mpaka uchunguzi. Watu walikuwa wako tayari uketi mwezi mzima na ndaa katika kuchunguza kile chakula alichopewa, hajakijua asili yake yatoka vipi. Halali ni kitu kikubwa. Mtume asema kullu nabatin kullu lahmin nabata bil harami fannaru aula bihi. Hadithi Mtume asema kila nyama itakayomea kwa sababu ya chakula cha haramu, basi mahala pake motoni tu, hakuna pahala pengine, illa man rahimahullah, Mwenyezi Mungu akimruzuku toba. Lakini ikiwa utapiga haramu, utakula haramu, jiandalie mahala pako ni motoni. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekurahamu, amekuruzuku toba, hayo ni dhalika fadlullah yutihi man yasha. Lakini halali ni kitu muhimu. Imam Ghazali asema katika kitabu chake cha tasawuf, mwenye kufunga thumma aftara bil haram, mwenye kufunga kisha akafuturu baada ya magharibi kuadhiniwa au baada ya kujua kutwa, akafungua kwa chakula cha haramu, kama bana qasran wa hadama masran, mwenye kufunga kutwa magharibi akafuturu kwa chakula za haramu, asema mfano mtu kama ule ni kama mtu aliojenga nyumba moja, kijumba kimoja, kisha akaivunda mji mzima.
Ina faida gani kujenga kwake kijumba kile? Leo umejenga kijumba chako, umekuja kuvunja milioni ya majumba. Halali ni kitu kikubwa, lazima tujiangalie katika nukta hizi nne tulizoambia. Ukizifanya, ukipenda, ukikataa, utafanya atakayo Mwenyezi Mungu. Ilmu, tasfiyatul qalbi, moyo usafishe, kisha uregeshe yale madhalim na istighfari, kisha uwe na ikhlas, kisha ule halali. Sikwambii, ni khiari yako, ukitaka swali, hutaki usiswali, funga ukitaka, lakini nimekupa guarantee utakalolifanya kwa sharti ni hizi, wallahi Mwenyezi Mungu atakutia peponi. Jambo lolote utakalolifanya kwa sharti nne hizi zilizoeleza ni moja kwa moja peponi. Na ukishakula, ukishazitekeleza, utaswali na utaona raha katika swala yako, utafunga utaona raha katika somo yako, utasoma Qur'an utaona raha katika kusoma kwako, maadamu umezitekeleza sharti kama nne hizi. Wakati hautukumbuki, kulikuwa kuna mengi tunataka kueleza katika mwezi wa Ramadhani, lakini yatosha hizi nukta nne tuzishike. Kila mmoja ajitahidi na nukta hizi nne mwezi wa Ramadhani ukiingia. Lakini tutaweka mimbar inshallah katika wiki ijayo kueleza mwezi Ramadhani kwa ukamilifu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na ilmu ya kuisoma Qur'an, ya kuisoma, kuifunga Ramadhani. Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi, atupe zakula za halali tule, tuwe na kuregesha madhalimu ya watu, na nyoyo zetu tuzitwahirishe na kila uchafu ambao unakataliwa na sharia, tuziweke safi, tuupokee mwezi wa Ramadhani, iwe ndio sababu ya Mwenyezi Mungu kututia peponi kwa kuifunga Ramadhani. Kwa haya machache, wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان